Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehema, yeye ambaye tunamwabudu, tunamhimidi, tunamtegemea kila kitu, na kwake Mola wetu tujilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yoyote awezaye kumpotosha, kwa kuwa yeye ndiyo muweza, na aliamua yote katika viumbe kukiuka kunako sheria yake yeye Allah, kisha akamwacha katika upotovu wake. Hakuna binadamu wala jini anayeweza kumwokoa na kumwongoza. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, tutafute ucha Mungu, tujifunze, tujihimize, tupambane, tuyatende yale yanayomridhisha Allah, tutekeleze amri zake Mungu, tuache alichotukataza Allah. Na kuhusieni Rabbi, tupendane kwa ajili ya Allah, na ikibidi kuchukiana tuchukiane kwa ajili ya Allah. Isitokee hata mara moja tukachukiana kwa sababu za kidunia. Kama kawaida yetu, tupeane nasaha, labda Allah akatujalia kupitia nasaha hizi tukanufaika. Na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu haya yafuatayo. Tambua vyema ndugu yangu Muislamu ya kwamba dunia tunaishi kwa kuwa ni jumba la majaribio na mitihani. Katika mlolongo mzima wa maisha yako waweza kukutana na mengi ambayo yanakuhuzunisha, hayakufurahishi. Zingatia haya yafuatayo: hakuna urafiki wala ukaribu baada ya kusalitiwa. Hakuna heshima baada ya kufanyiwa khiana. Hakuna uaminifu baada ya kunafikiwa. Hakuna huruma baada ya kuhusudiwa. Jitambue na ujue tabia binadamu walivyo. Ukizidi kuwa na roho ya kusamehe, watazidi kukudharau. Usipotezi muda wako kwa kuchoka na kutafuta kuwaridhisha viumbe wa Allah. Huwezi kamwe kuwaridhisha binadamu wote. Halikuwezekana hilo kwa Mtume Muhammad sallam, ambaye Mungu alimsifu akasema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika Muhammad una tabia nzuri iliyovuka mipaka. Lakini mtume alikufa ili hali hakuweza kuridhiwa na wote katika wale waliokuwa wanaishi Madina. Halituwezekana kwako wala kwangu. Usipotezi muda wako kutafuta kuwaridhisha viumbe, lakini jipange, jikite muda mwingi kutafuta kumridhisha Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akikuridhia Mola wako, hata kama utachukiliwa na viumbe wote, utakuwa tayari umefanikisha kwenye dunia yako na akhera yako. Na kinyume chake, akikuchukia Mola wako, hata kama utaridhiwa na viumbe vyote, binadamu na majini, hautafaulu kwenye dunia wala kwenye akhera. Linda sana heshima yako, kwa sababu heshima kwa binadamu ni mtaji, na ikidondoka kamwe haitorejea. Linda sana ulimi wako, uzungumze pale ambapo panastahiki kuzungumza. Jifunze kuwa mkimya sana na Mwenye kusikiliza kwa makini. Na ukiwa kwenye vikao na wenzako, jifunze kuwa katika wale wa mwisho kuchangia kuna kufikra. Usiwe na tabia ya kimbelembele, ili uzingatie yaliyozungumzwa na wengine, labda ukaja kutoa fikra ambayo itakuja kujumlisha yote na ikawa ni sababu ya kundi zima kuweza kuokoka. Linda sana ulimi wako. Ukijikwaa kwenye ulimi, hasa kwenye zama za leo, waweza ukapoteza hata maisha yako. Yatosha maneno ya Mtume Muhammad sallam aliposema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Anayemwamini Mungu nini yupo, anayemwamini Mungu nini halali, anayemwamini Mungu nini anajua yote tunayoyatenda ya dhahiri na ya siri, tunayodhamiria yako ndani ya vifua vyetu. Anayemwamini Mungu yupo kwamba kila siku anatufuatilia. Anayemwamini Mungu kwamba siku ya Kiyama yote yaliyokuwa kifuani mwako, wa husila ma fi sudur, atayaweka wazi. Anayemwamini Mungu kwamba atamwadhibu amtakaye na atamsamea amtakaye, na Mwenyezi Mungu hamuonei yote. Anayemwamini Mungu juu ya kila kitu ni mwezi, na anaamini wal yaumil akhir, kwamba siku ya mwisho ipo, utasimama mbele ya Mungu huyo na utaulizwa kwa yote uliyotekeleza na yote uliyodhamiria kuyatekeleza ingawa hukuweza. Mtume anasema faliyakul khairan, kama unaamini hayo, ukiongea ongea mazuri. Mazuri maana yake nini? Yanayomridhisha Mungu huyo na yatakayokufanya ufaidike siku hiyo ya mwisho. Na kama huna, Mtume anasema au liyasmut, kaa zako kimya. Chunga ulimi wako sana, usitelezi kwenye ulimi. Tatu, chunga nyakati, chunga muda wako. Jitahidi sana uweze kuzingatia timing ya Mola wako kwako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa amekupa afya njema, amekupa amani, amekupa usalama sehemu unakaa, labda kakupa na gao la siku hiyo riziki, wallahi mshukuru Mola wako. Yawezekana kwenye miaka ya mbele au siku za mbele vitatu hivyo visikukusanyikie. Unaweza kuwa na afya ukakosa riziki, unaweza kuipata riziki ukakosa afya, unaweza kuwa na afya na ukawa na riziki ukakosa amani na usalama unakoishi. Ukivipata vyote vitatu, amani sehemu unayoishi, afya ya mwili na riziki, ihmad rabbak, mshukuru Mola wako na uyatende yale ambayo yatamridhisha Mola wako. Chunga sana timing ya Mola wako kwako, chunga sana muda anaokupa Allah kwako. Leo unatembea miguu bado imekaza, itumie upige nyayo na utembee na utende yale yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Usipige hatua kwa kwenda kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo afya inafanya kazi, itumie katika ibada zake Mwenyezi Mungu. Hata ukiyatenda yale ya kidunia katika kazi zako za kila siku, zitende kwa ikhlas, kwa uadilifu, ili zigeuke kuwa ibada, ulimbikize thawabu, kwa sababu duniani tunapita, kaburini tutaishi miaka mingi kuliko dunia, na akhera ni maisha ambayo hayana mwisho. Na yote hayo ya kaburini, ya akhera, tunayaandaa hapa duniani. Zingatia sana, uchunge sana hilo, kwa sababu kudumu kwa hali moja, wanasema masalafu saleh, ni jambo ambalo haliwezekani. Kusema muda wote utaishi duniani utakuwa na afya njema, haiwezekani. Kusema muda wote utaishi utakuwa tajiri, haiwezekani. Kusema muda wote utaishi utakuwa na urafiki karibu, haiwezekani. Itafikia wakati na yule unayempenda, ima utamwacha, ima atakuacha. Na huku kuacha, anaweza kukuacha kwa heri, nikimaanisha kifo, au akakuacha kwa kuwa mmegombana. Allah tulindie marafiki zetu wa karibu. Ukimpata rafiki wa kweli, ukajua huyu ni wa kweli, mlinde, mdhibiti, baki naye, hata mkikoseana mtake msamaha. Wallahi na hapa, wallahi nina hapa, hauwezi kumpata rafiki bora kama huyo ambaye uko nao kwa sasa, kama ni bora. Atakayekuja na kufuata, kuna kile ambacho anakitaka kwako, lakini yule ambaye mlianza huko toka wakati uko kabwela na yeye uko kabwela, huyu anajua umuhimu wako na unajua umuhimu wake. Mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba mitihani, aliyeumba matatizo. Shukuru sana Mola wako, zidisha dua anapokujaribu Allah mitihani aina yoyote, kwa sababu laiti pasingekuwa mitihani, usingemjua mkweli na mnafiki katika wale wako karibu na wewe, usingemjua mkweli na mnafiki katika wale marafiki zako. Rafiki mzuri Ndugu mzuri anajulikana wakati wa shida, wakati wa matatizo. Allah kuumba matatizo ni hikma pia, ili ije itubainishie. Chunga sana kitu kama hicho, na ujitahidi uweze kumridhisha Mola wako na udumu kunako ibada, isitokee hata mara moja isipokuwa umetekeleza ibada, hasa unapotaka kulala. Katuhusia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika wakati wa kulala usitosheki tu na michoko ukafika sehemu unayolala ukafika unalala. Mtume anasema kunguta sehemu ile, kama ni shuka ikungute hata mara tatu, na kila mara useme bismillah, kwa sababu haujui kwa muda wote uko chumbani, haujui kiumbe gani alilala kwenye kitanda chako. Kwenye dunia hatuishi peke yetu, sio binadamu tu, kuna mapepo machafu, kuna watu wana nia mbaya na wengine, kuna wale ambao wanaweza kukutenda. Lakini fanya hayo ile kufunza Mtume, kunguta na ukisema bismillah, na unapoanza kulala soma dhikri za kulala na ulale ukianzia ubavu wa kulia, na umwombe Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ndio neno lako la mwisho: Mola wangu ninalala, na ikiwa ya kwamba utaichukua nafsi yangu ndani ya usingizi, na kuomba uirehemu na iweke pamoja na waja wema, na ikiwa kwamba utaniamsha salama ya Rabbi, unipe nguvu na uweze kunibariki na unifungulie riziki na unilinde kama jinsi unavyolinda waja wako ambao ni wacha Mungu. Allah nijalie niweze kudiriki sala alfajiri kwa jamaa. Akikujalia Allah ukadiriki sala alfajiri kwa jamaa, mshukuru pia, kwa sababu amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salla salata alfajr fi jamaati fahuwa fi dhimmatillah. Mtume anasema Muislamu yeyote atakayesali sala ya alfajiri kwa jamaa fahuwa fi dhimmatillah, siku yake nzima atakuwa chini ya ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akikulinda, Allah akichukua dhamana Mwenyezi Mungu ya kukulinda, hakuna chenye kitakufikia isipokuwa kile labda kwa hikma yake amekuandalia kikufikia. Allah anaweza akakutizama akagundua kwamba ibada unazozifanya ni ndogo, ni chache, naye Allah anataka kupandisha daraja, naye Allah anataka kupandisha daraja katika pepo, lakini ibada unazotekeleza zikawa ni ndogo. Allah akikupenda huwa anakupa mitihani, ili ukisubiri katika mitihani ile iwe ni sababu ya kupandisha daraja. Ndio maana waweza kuchukizwa na jambo, kumbe ikawa ni kheri kwako, na waweza kutaka jambo, kumbe ikawa ni shari kwako. Kila ukikaa unajiuliza kwa nini hivi, kwa nini yanatokea haya? Allah alishajibu anasema, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi, anajua kwa nini amefanya hivyo na nyinyi hamjui. Hii wallah, sisi ni madhaifu na kila alichotupangia Mwenyezi Mungu ni kheri. Tumzanie Mola wetu kheri na tutegemee kama alivyotupa Uislamu kwa huruma wake. Ipo siku akipenda Allah atatuingiza katika pepo yake kwa huruma wake. Usijiamini ndugu yangu Muislamu kwa ibada zako, lakini ujiamini siku hiyo Allah akikujalia ukavuka kwenye sirat, kisha ivuka, jiamini, umshukuru Mwenyezi Mungu, sababu baada ya hapo itakuwa hakuna kilichobaki isipokuwa kuingia katika pepo. Allah, tunakuomba tujalie pepo ya Firdaus iweze kuwa ndio mafikio yetu sote siku ya mwisho.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.